Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, lakini pia nipo na Dickson Reed, mmoja kati ya ma legend fulani kabisa ambao kidogo wanakuwa wapoyo, wanaendelea kufanya vizuri sana kwa hapa kwetu. Najaribu kuzungumza naye, kupiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli yake ambayo inaelekea kuanza au kuanzishwa tarehe 31 za mwezi huu ambapo ni kesho. Lakini pia kitu ambacho kipo mpaka sasa ni kwamba kidogo anasemekana yupo kwenye mahusiano. Habari ya kwako ndugu yangu?
Safi, ni aje?
Usalama upo?
Salama upo mzee?
Nguvu ipo mia mia.
Mia mia.
Yes, kwa kuanza kwanza ningetamani tuzungumzie kidogo shughuli yenyewe ambayo unakwenda kuifanya tarehe 31 za mwezi huu. Maandalizi yapo vipi mpaka sasa? Maana chokochoko ni nyingi, lakini pia mabango ni kama yote sehemu tofauti tofauti. Umejiandaaje kwanza?
Kama mnavyoona kwenye social media, mtaani bango kama zote, bango zenye brandi, bango kubwa kubwa, sio makaratasi ya A4. Mambo ni mazito, maandalizi yako vizuri, hamna shida.
Lakini ni kama sehemu zote hivi hospitalini, tunaona kule uwanjani.
Yes.
Hii inaweza ikawa imechukua kama budget ya shilingi ngapi jumla?
Bango tu zenyewe zimechukua kama bajeti ya 300,000.
300,000.
Kwa sababu kuna bango za mimi binafsi na EP yangu, lakini pia kuna bango ambazo zinahusiana na Midoshi fans, wana bango zao, na Midoshi leaders pia wana bango zao.
Aha. Bango ya Midoshi labda inaweza ikawa imetengenezwa na wao wahusika wenyewe, au wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakawa walikuwa pati ya kutoa hela kwenye kuwatengenezea.
Midoshi fans na maadmin wamehusika, na Midoshi fans ndo wananisupport mimi.
Ndo amehusika kule.
Kwa hiyo wao wamejikusanya wakatengeneza bango lao, lakini kwa budget ambayo ipo ndani ya budget zangu mimi.
Aha. Aha.
Yes.
Jumla wanaweza wakawa kama watu wangapi hivi? Mashabiki, unawajua kwa idadi?
Yes, idadi imefika hadi 50.
50. Kwa una kikosi nyuma yako.
Na kikosi cha watu 50.
Wakiwemo mabodyguard au ni mashabiki tu wale wakuja kushangilia kwenye mashow?
Yani watu ni masupporters.
Aha.
Hakuna bodyguard hata mmoja.
Aha. Labda unahisi kwamba unaweza ukawa umepatia wapi kwenye kutengeneza kitu kama na hicho? Maana si wasanii wengi ambao wana matimu. Kuna watu tu wana mashabiki kawaida, akitoa kazi hivyo. Lakini hawana wale watu ambao labda ni timu kabisa ipo special kwa ajili ya msanii husika.
Mimi napenda sana vitu vyangu viwe kwenye mstari, viwe kwenye ratiba, viwe kwenye brand. Unajua mwanamuziki ni mtu ambaye anatakiwa kuwa kioo, na mwanamuziki hutakiwi kufanya kila kitu peke yako. Kuna vitu kuwa na timu ina maana kubwa kwamba kuna vitu lazima nisaidiwe. Sio kwamba kila kitu najua mimi, kila kitu naweza mimi. Timu yangu inanishauri vitu vingi. Timu yangu inanisaidia kusambaza linki, timu yangu inanisaidia kuandaa mazingira. Kama hizo bango mnavyoziona, timu yangu ndio imebandika hizo bango. Timu yangu inasambaza mialiko. Yaani ndio maana halisi ya kuwa na timu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa msanii naandaa EP, naandaa nyimbo na rekodi, naandaa spectrum cover na vitu vingine, afu niandae tena nianze kusambaza mialiko nifanye. No. Unajua ukishakuwa msanii, ukishakuwa fans wa Dick lazima uwe real. Ndio maana Dick akaitwa real. Yeah.
Kikawaida uwaga unahama na mashabiki zako au unakuwa unatengeneza wengine ukiachana na management?
Nikiachana management na kaa na amaga na mashabiki zangu wote. Wote.
Aha.
Yes.
Sawa, tuzungumzie kidogo shughuli ya kesho. Kutatokea watu tofauti tofauti ambao umewatangaza, lakini pia watu ambao ni special kabisa. Sijui niseme ni maguest, sijui niseme ndo wasimamizi wa shughuli yenyewe ni Spade na Chocolate. Mpaka sasa labda mmefikia wapi mara baada ya ile vurugu kutokea? Bado wanaelewana au wapo vile vile?
Siwezi kujua wao wanaendelea vipi, lakini kwa upande wangu mimi kila mtu yupo na mimi vizuri. Na kila mtu atafika kesho.
Kwa hiyo ndio unakuwa kama muunganishi pale.
Sitaki kuwaunganisha. Wao wanajua wenyewe kama waliunganishwa, kama ile kilichofanyika mimi ni washauri tu kwamba wakae vizuri, wakae salama, kwa sababu ugomvi hautakiwi. Kama washaachana washaachana, na kama watarudiana warudiane.
Wewe labda unaonaje kwanza tukizungumzia hii kwa machache, kama bado waendeleze mahusiano au waachane tu?
Wanaendana mbona?
Wanaendana?
Kama kila mtu atakuwa ameshare move on na kila mtu ashakuwa na mtu wake, lazima kila mtu afuate njia zake.
Aha.
Lakini kama bado hakuna ambaye amechukua mtu wake, wanaweza wakarudiana tu fresh.
Ina maana huna uhakika wa kusema kwamba huyu anaweza akawa yupo na fulani kwa sasa.
Yes, sina uhakika huo.
Lakini wewe upo na mtu mmoja kati yao pale ambaye ni mwanamke.
Kwamba
Upo naye. Kuna kile kipindi hapa aliwahi kutangaza kwamba sasa hivi nilikuwa na Diki hivyo, ni kama umeshawahi kupita naye au ipo?
nafikiri hayo yashapitaga, watu wanajua, na mimi nikiachaga nimeacha. Na nisha move on, na nikiacha mimi sitaki, siwezi kumlaumu mtu. Mfano ex bwana anuniwi. Ex anuniwi, na ukishaachana ex wako na mtu akishakuwa ex wako, mchukulie kama rafiki. Anaweza akakusaidia kwenye mambo mengine. Dunia ina mambo, dunia ni kubwa, mambo ni mengi.
Aha.
Na mtu hawezi kujua ya kesho. Kwa hiyo huwezi kutambua kesho ex wako anaweza akakusaidia vitu vingi sana.
Mpaka Sasa timu inasemaje kuhusiana labda na shughuli yenyewe? Maandalizi yanaanza saa ngapi? Na tuseme labda kesho mpangilio wa show yenyewe inaweza ikaanza saa ngapi kabisa? Ina maana saa muda gani kamili ambao mtu anatakiwa kufika pale ili kuanza kuona shughuli yenyewe?
Maandalizi yanaanza leo. Leo tunaenda kufanya lieso, lakini pia kasta zote ambazo zitahusika katika kupamba viti, meza na vitu vingine leo leo ndo wanatakiwa, bajeti zote zinapigwa leo leo kuhusiana na vinywaji, chakula na vitu vingine, ni leo leo tunamaliza kila kitu. Ili kesho ni kukamilisha, na tunaanza saa 1 jioni.
Aha. Saa 1.
Yeah, tunaanza saa 1 mpaka saa 12.
Aha.
Yes.
Ina maana mtu akifika pale saa 1 nyingine saa 12 ya asubuhi kwa watu wanakesha.
Saa 12 ya asubuhi. Watu wanakesha.
Aha. Kuna ma surprise kibao labda anaweza akawa anajitokeza pale au maana tumezoea kuwaona wasanii wanakuja na surprise ambazo labda zinaweza zikawa hazijulikani sana.
Sana tu, sana. Siwezi kujua, lakini surprise ni nyingi sana. Surprise ni nyingi sana na tutegemee kwa sababu kitu surprise huwezi kukitaja. Tutegemee tu kwamba kutatokea mambo makubwa sana. Kuanzia kwa msanii, lakini kuanzia kwa msanii na timu yake, lakini pia na wale ambao watakuja kama wageni rasmi na wengine na wengine na wengine. Surprise ni kubwa sana.
Kidogo ni kama unaonekana hivi mtu ambaye yupo tofauti kidogo na Nyago kwenye maandalizi. Nimejaribu kuongea na watu wawili ambaye ni Huba lakini pia na Edwin, wakasema kwamba watakuja huku kwako.
Ndio.
Kipi labda ambacho unaweza ukawa unakizingatia mfano labda kwenye kuteka wale watu tofauti tofauti? Maana ni kama kidogo wanasema kwa upande ule hawajapewa mwaliko au hawajatafutwa. Wewe uliwatafuta kabla au ilikuwaje?
Uba ni miongoni mwa wasanii ambao kwanza mimi mwenyewe nifanya nao kazi. Uba ni mshiriki wa EP. Ameshirikishwa. Kwa hiyo Uba tofauti tu na kuwatafuta, ni mshirikishwa. Lakini pia niliwatafuta. Niliwatafuta nikawapa, niwatembelea. Unajua mtu lazima umpe heshima yake. Mtu lazima umpe umuhimu wake. Usingoje mtu akutafute ili umpe mwaliko. Mimi ndo niwatafuta nikawaalika kwenye shughuli yangu na mshukuru Mungu amekubali, watakuja, watakuwepo.
Aha.
Rich Kwelo pia atakuwepo, Bofu.
Atakuwepo. Kwa kesho mambo yanagongana pale.
Kesho kuna vitu vitagonga. Yaani kesho kuna masurprise mengi sana. Bofu atakuwepo pale.
Aha.
Rich Kwelo.
Sawa, share na sisi basi kitu chochote kuhusiana labda na shughuli, maandalizi au kuhusiana labda na kazi zako za kibinafsi.
Nipende kusema kwamba mashabiki, kesho ndo siku yenyewe. Yaani ayawi hatimaye amekuwa sasa. Kesho utakuwa vitu vikubwa, kesho utakuwa ngoma kubwa zinaenda kusikika kesho. Yaani katika EP za ambazo zimeachiwa mwaka huu, EP yangu mimi ni ya kitofauti sana na itakuwa EP moja wapo ambayo itakwenda kufanya vizuri mwaka 2025.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.